Haitakuwa ya jana, na huduma na kazi yako haitakuwa ya jana. Hebu sema maneno mbele za Bwana. Huu ni mkutano wa uamsho na ni mkutano wa maombi. Lazima kilipuke kitu ndani ya moyo wako. Lazima Mungu afanye jambo ambalo kwa kawaida huwa anafanya vitu vipya ambavyo havijatokea. Ndio maana tuko hapa kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Lazima uone nuru mpya. Lazima uone, hata unayenisikia kwenye chombo cha habari, hata unayeona kwenye mtandao, hata unaona kwenye chombo cha habari. Nataka kusema hapo hapo ulipo, anza kuona kitu kinachotendeka. Mungu analeta uisho mpya, na wale waliokuwa wanaomba dakika moja wanapata nguvu ya kuomba masaa mengi. Wale waliokuwa wanasoma Biblia kwa uchache watasoma zaidi. Pokea roho ya uisho. Wale ambao maono yao yalitaka kufifia sasa hayatafifia, maana roho ya kuisha, oh glory to God, iko mahali hapa. Roho ya kuisha iko mahali hapa. Roho ya kufufua iko mahali hapa. Nasema roho ya kufufua, roho ya kuisha iko mahali hapa. Anza kukumbuka juu ya ndoa yako inakusumbua, Bwana anakuisha. Anza kukumbuka juu ya huduma yako inakusumbua. Anza kukumbuka juu ya mama wako. Anza kukumbuka juu ya ndoa yako na watoto wako. Anza kuona mambo mapya. Mungu analeta vitu vipya ndani ya moyo wako. Huu ni mkutano sio wa kawaida. Yesu akusaidie kukutana na neema hii. Mungu yuko hapa kwa ajili yako. Baba, nainua mikono ya watu hawa walionyosha mbele zako katika mkutano huu wa historia, e Bwana, ambao naenda kuwasha moto ndani yao kwa viwango ambavyo havijawahi kutokea. Asante kwa ajili ya askofu huyu, asante kwa ajili ya mchungaji, asante kwa ajili ya mtume, asante kwa ajili ya nabii, asante kwa ajili ya mwalimu, asante kwa ajili ya mzee wa kanisa, asante kwa ajili ya shemasi, asante kwa ajili ya viongozi mbalimbali, asante kwa ajili ya walimu akina mama, asante kwa ajili ya huduma za walio nazo, ndoa, za huduma za vijana. Asante kwa ajili ya uisho mkubwa, asante kwa makanisa yanayoenda kuongezeka, asante kwa vipawa, asante kwa uisho wa ajabu. Orobo shaka yana, jina lako libarikiwe Baba, jina lako lisifiwe Mungu, jina lako liinuliwe Bwana kwa kazi kubwa uliyoifanya na utakayoifanya zaidi. Utukufu na heshima zina wewe Mungu daima. Nimekuamini Mungu kwamba watu hawa hawatakuwa kama walivyokuwa, hawatakuwa kama walivyokuwa. Unafanya jambo jipya le jambo la pekee katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mpe Mungu makofi ya shukrani kwa ajili ya utukufu wake. Ongeza Yesu makofi ya shukrani. Naomba nikusumbue, usikae kwanza. Naomba nikusumbue, simama tena kwa dakika moja. Nasikia niombe na wewe kwa dakika hii moja tena kwa ajili ya sadaka zenu mnazozitoa, kwa sababu hatuhitaji tu fedha ya mtu, tunataka mtu abarikiwe. Inawezekana umetoa mahali pengi lakini haukuona majibu. Inawezekana umetoa hata hukuona baraka, lakini sisi tunataka, tunaamini katika huduma hii mtu anayetoa aone mabadiliko afya yake kiroho na kimwili, na aone mabadiliko mapya, na ione miujiza ya kutosha. Sisi hatutoi mradi umetoa, tunataka kuona mbegu hiyo inazaa kitu. Kama ni mchungaji, ni askofu, umetoa sadaka hapa, tunataka kuona waumini wako wakatoe inapofika Jumapili zinazofuata, wakatoe kupita kawaida, na wale ambao walikuwa hawatoi zaka wakatoe kwa wingi. Kama ni muumini ulikuwa umetoa lakini umetamka vitu kwa ajili ya kazi zake, tunataka kuona biashara zinaibuka, tunataka kuona mafuta, tunataka kuona watu wasiende kwa mandondo, wasiende kwa wachawi, waje kwa Mungu ambaye tunamwita. Kwa hiyo tunamwita Bwana ambaye anakwenda kukubariki na anakwenda kukuinua. Nasikia kuomba, nataka uchukue mkono wako wa kulia uweke kwenye moyo wako ili nikuombee kwa mafuta ya kinabii. Bwana auishe hiyo sadaka yako na hiyo moyo ulioutoa. Tunataka kuona hata wakati mratibu anatutangazia, ni kweli ametutangazia habari nzuri. Mungu akubariki sana. Hakika Mungu alikupa mafuta kwa mratibu, hakukosea, na mwenyekiti hakukosea, na viongozi hakukosea. Lakini nataka niwaambie, nataka kuombea juu ya sadaka mlizotoa, lakini wakati huo huo pia ninataka kuendelea kukabidhi neema iliyotokea kwa habari ya t-shirt. Badala ya ile fedha mliotajiwa, kuna neema nimepewa karatasi hapa imetokea ya ajabu. Kwa hiyo tunambariki mtu huyu ambaye ameamua kufanya jambo kwa niaba ya watu wengine wote ili kumuinua Bwana. Tumeambiwa kwamba t-shirt ni shilingi 13,000 na baadaye ni 17,000. Lakini hivi ninavyoongea t-shirt ya raundi haitakuwa tena 13, itakuwa shilingi 10,000, na ile t-shirt ya 17,000 itakuwa 15,000. Kwa hiyo kuna mtu ameamua kufanya jambo hilo Hili ndio wana Bwana libarikiwe. Na wote hao tunataka kuwabariki kwa ajili ya kazi nzuri na kwa ajili ya moyo wa utumishi. Nataka kila sadaka uliyoitoa kwenye huduma hii, uliwahi kuitoa na utakaotaka kuitoa na utakao support huduma hii isikwame, maana katika kitu ambacho hatukitaki ni madeni, hatuyahitaji na yapotelee mbali kwa jina la Yesu. Sasa nataka nikubariki wewe uliyetoa kuanzia hapa, fedha unaodai mahali, nataka wakupigie simu hela yako imeingia benki. Nataka wakupigie simu mafao yako. Nataka watu wapate simu kwamba mshahara umebadilika, unakuwa mtu mwingine. Nataka wakupigie simu kwamba umepewa gari ya kutembelea. Nataka wakupigie simu kwamba wanakujengea kanisa. Nataka upigiwe simu kwamba kanisa lako wanapiga. Nyinyi wa mama mmoja hapa na huduma ya kina mama, nataka kuona kila mji unaitwa na unaenda mahali popote, kila eneo linakuwepo. Korobo saka. Nataka kuona wale ambao ndoa zenu ziko kwa ajili ya sadaka zenu. Yesu apate kuwabariki. Weka mkono kwenye moyo wako nikuinue, maana Bwana yuko hapa kuwabariki. Kila senti itakayoitoa iwe na maana na iwe na kibali mbele za Jehova. Ndio maana ya uwepo wa Mungu. Nje ya uwepo wa Mungu huwezi kuyapata haya. Namwita Mungu kwa ajili yako sasa, na upokee. Napoomba maombi haya, yapeleke kwenye kitu chako unachokitaka. Wewe ni Mungu wa jana, wewe ni Mungu wa leo, wewe ni Mungu wa kesho, wewe ni Mungu wa kesho kutwa, na wewe ni Mungu wa milele yote. Mungu mkuu uliyeniita katika nchi ya walio hai, ninavyokufahamu ulivyo na wivu, hautaki mtu mwingine akujaribu wala achukue utukufu wako, na wala upendi. Na wale waliojaribu kuchukua utukufu wako wakapigwa na wakaondolewa vipawa na karama. Baba, nimejua kwamba wewe hutaki kushirikiana na mtu utukufu wako, lakini kwenye mambo ya sadaka na utoaji umesema tukujaribu. Maana yake iko siri kubwa ndani ya utoaji wa aina yoyote kwako. Sasa jioni ya leo, watoto wako wa kiume na wa kike, wakubwa kwa wadogo, wametoa sadaka mbele zako. Mtumishi wako alipofundisha swala la madhabahu, kila madhabahu ilipojengwa walitoa sadaka, na hata waliposhinda vita walitoa sadaka. Kila eneo walipofanya ibada walitoa sadaka. E Mungu wa mbinguni, Mungu wa enzi, kwa mafuta ulionipaka, kwa kibali ulichonipa, na kwa msaada wa Roho Mtakatifu, ninawaombea watumishi wako hawa walioweka mikono yao kwenye vifua vyao, ile neema ya kinabii ya kuona yaliyo sirini, naomba watu hao wakabarikiwe kwa baraka zote na wakauone wokovu wa maisha yao, na huduma zao zikawe na mabadiliko na sura mpya. Wapokee haya katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na watu wote tuseme amina, na tumpigie Mungu makofi ya shukrani na ya shangwe kubwa. Unaweza kukaa sasa katika uwepo wa Bwana. Unaweza kukaa katika uwepo wa Bwana. Andika udhihirisho wa Mungu kwa watu wake. Udhihirisho wa Mungu kwa watu wake. Udhihirisho wa Mungu kwa watu wake, au kujitambulisha kwa Mungu kwa watu wake. Kujitambulisha kwa Mungu kwa watu wake. Udhihirisho wa Mungu kwa watu wake. Kaa sawa sawa ili uone Mungu anadhihirika namna gani kwa watu wake, na hata ametupa neema hii ya wiki ya uamsho kwa staili hii. Udhihirisho wa Mungu kwa watu wake, Mungu anavyojitambulisha kwa watu, na akijitambulisha anafanya nini? Akijidhihirisha vitu gani huwa vinatokea? Kwa hiyo kaa mkao mzuri ambao unaweza ukajifunza kwa namna hiyo, na mtu asikusumbue aliye kulia kwako wala kushoto kwako. Na wale mnaoona moja kwa moja kwenye vyombo vya habari hapo mlipo mnaonisikia, tega masikio yenu ili Mungu wa mbinguni na Mungu afanyaye njia pasipokuwa na njia awafanyie jambo jipya huko huko mliko kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Ayubu 33. Microphone tumoja atasoma hapa. Ayubu 33 mstari wa 14 hadi wa 17. Ayubu haraka, sura ya 33 mstari wa 14 hadi wa 17. Peleka maiki pale. Tusome mistari hiyo, alafu chini ya kichwa cha somo hiyo ambalo leo tunaweka hilo jambo. Alafu baada ya hapo kesho tutaendelea tena kuwaeleza uamsho Mungu alinionyesha unaanzia kwa nani na ni nini. Tutakwenda. Naomba kama huna sababu ya msingi uendelee kubaki mpaka mwisho. Unaweza kuwa na kitu cha ajabu sana, kitu ambacho kimenigusa mno. Wakati mtu mmoja alipopiga magoti kwa aliyekuwa anaombea uamsho na akakamatwa. Na ukikamatwa utafanya kitu cha historia huko uendako. Konda ya Wasaka. Tusome. Kama neema itakuwepo ya kuwafafanulia, kama si hapa au mlimani, basi nitachukua kipande cha kuambia Mungu anavyoongea na watu, ili wale mnaotamani kusikia sauti ya Mungu kuielewa, basi katika kipindi hiki tunachokiendea, neema ikiwepo, muda ukatosha, tutapenda tuzungumze na watu namna gani Mungu anaongea na anaongea ukiwa wapi na kwa nini. Hilo liweke kwenye mabano. Leo nipe nafasi tu nikwambie Mungu anaongea na watu kwa njia nyingi. Mojawapo anaweza kaongea kwenye ndoto, akaongea kwenye maono, akasema, akakueleza. Bahati nzuri sana hivi ninavyoongea nitakwambia neno kubwa kidogo kwamba kwa kawaida mwanadamu yoyote ambaye ameumbwa na Mungu, hasa aliyepata neema ya wokovu, ingawa hata walio nje ya wokovu huwa Mungu anaweza kusema nao, hasa anapotaka kumzuia kwenye kitu fulani. Lakini kiwango cha watu wanaoitwa wameokoka, wanampenda Mungu, asilimia kubwa, na inaweza kawa ni zote, huwa Mungu anaongea na watu lakini hawajui kama ameongea. Kwa kuwa ndani ya watu kuna uungu, ndani ya watu kuna mahusiano na Mungu. Ndio maana anawatafuta wawe na fellowship naye, kwa sababu kuna kitu. Kwa nini hakusema ninaumba ng'ombe kwa mfano wangu, naumba tembo? Lakini binadamu akasema kwa mfano wake. Utakaposoma kwenye nyaraka utagundua ya kwamba sisi tunaitwa miungu. Maana yake tuna kitu ndani. Nikazie macho. Na ukitaka kujua kwamba sisi Mungu ametuheshimu, ila sisi hatujiheshimu, lakini yeye ametuheshimu, lakini sisi hatujiheshimu. Na ndio maana anafunua mambo ili watu wajiheshimu kama yeye alivyowaheshimu. Kwa kawaida watu wenye adabu ni wale ambao kama umepewa heshima, ipokee hiyo heshima na wewe waheshimu wenzako. Kanuni nyingine, ukitaka kuwa mhubiri mzuri, pia kubali kuhubiriwa na wengine. Ukitaka kuwa mwalimu, kubali kufundishwa pia na wengine. Chuma hunoa chuma, ni kanuni ya Biblia. Mahali pengi mimi nimeongoza madini niliyokuweko, nimekuwa nikiwasimamisha mpaka washirika ambao huwezi kuamini, lakini nakaa chini ya hubiri ili kama anaenda tofauti mimi nikae nimsaidie, lakini sitasema asihubiri kwa sababu najua kwamba ndani yake kuna uungu. Kama atakuwa na adabu mbele za Mungu, anaweza kumpa ujumbe wa kutuponya sote. Oh, jina la Bwana libarikiwe. Twende kwa katika hili tunajua ndani ya mtu Mungu ameweka kitu. Ukitaka kunielewa haraka, nikazie macho. Ukitaka kunielewa haraka, kwa kawaida sumaku haiwezi kushika mahali ambapo ni udongo. Huwa sumaku inashika kuliko na kichuma chuma hivi au kiwembe. Ukiweka udongo, sumaku haishiki. Nataka nikwambia nini? Kwa taarifa yako, Mungu katika ulimwengu wa roho ungefunuliwa yote. Naomba nipate lugha nzuri hapa. Mungu katika ulimwengu wa roho ungejua na ungeelewa. Anatamani kuona watu ambao aliwaumba yeye kwa mfano wake wasifanye vitu vya ovyo ovyo, ili warudi kwake, ili sumaku aliyoiweka ndani ya Inashika, inanasa mawimbi ya mbinguni, vitu viwe vinakuja, inashika yale mawimbi ya mbinguni. Kama unanielewa, tikisa mkono wako. Kwa nataka kuona kuwe na smart. Na ndio maana ukitaka kunielewa zaidi, hafurahii kifo cha mwenye dhambi. Maana najua huyu mtu muda wote aliokaa duniani sumaku haikunasana na mimi, sasa akiondoka ni hasara. Na wewe uliye katika nyumba ya Mungu na ni mtumishi wa Mungu wa ngazi na wa level tofauti, anatamani uwe na fellowship nzuri na Mungu ili anapotaka kufanya jambo na wewe iwe rahisi. Sasa unapokaa vibaya vibaya, hakuna there is no relationship, hakuna mahusiano tena. Kwa hiyo chuma kinashindwa. Asante Roho Mtakatifu kwa kunipa mfano ulio mzuri. Kuna namna ambayo unaweza ukavidondosha vichuma hapa, lakini ukadondosha kichuma chenye thamani, ukipitisha namna hii, ile smaku itanasa vile vyuma, itanasa, utaondoka navyo. Lakini ambacho hakina mvutano hakinasi, kinabaki pale pale. Hivi ninavyoongea na mbingu ikiwa wazi, Mungu anataka mkutano huu sumaku yake akiiteremsha hapa iweze kunasa watu wote hawa, wewe usikie sauti ya Bwana na wewe uone nguvu ya Mungu tunavyoifurahia katika ulimwengu wa roho. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa utakaposoma vizuri katika kitabu hicho cha Ayubu nilichokupa, utagundua ya kwamba huwa Mungu anaweza kujifunua, anaweza kujidhihirisha, anaweza kuongea na mtu kwenye ndoto, anaweza kuongea na mtu kwenye maono, ataweza kuongea na mtu kupitia vitu mbalimbali, ili mradi tu ataongea. Ndio maana huwa nawashauri watu, na wewe nikushauri leo, nawaambia watu saa zingine usihangaike. Ukiona huna maombi marefu au mafupi, cha kwanza tunawaambia watu uwe na neno la kumsifu aliye na kila kitu. Yaani uwe na mambo ya kumsifu. Bwana wewe ni Mungu, umeumba na nyumba, umeniumba mimi, ninashangaza. Uwe na msifu tu, na msifu na msifu na msifu, unaweza ukapata kitu fulani. Lakini jambo la pili tunamshauri mtu, mwambie Mungu, sema na mimi kwa lugha ambayo nitakuelewa. Ni ngumu sana Mungu aongee Kifaransa wakati wewe unajua Kiswahili. Ni ngumu sana aongee Kichina wakati wewe unaongea Kinyakyusa. Kwa mwambie Mungu, naomba uwe unasema na mimi kwa lugha ambayo nitakuelewa. Kwa nini nimekuletea hili? Kwa sababu nilipokuwa nikiomba, mbingu ikaniambia moja ya mambo utakayoyasema waambie hivi, huwa naongea nao, lakini sasa nikiongea lugha ambayo nafikiri wanaelewa, wao nafikiri naongea Kichina, kwa hiyo wananikazia macho hawanielewi. Sasa wafundishe kwamba, na nakwambia kuanzia leo mpaka utakapoenda mlimani Jumamosi, ukianza maombi haya kwamba Mungu sema na mimi kwa lugha ambayo nitakuelewa, atasema na wewe kuanzia dakika hii. Ataanza kuzungumza kwa staili ya ajabu sana ambayo utaelewa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa nini Mungu anataka kuongea na watu? Nataka kuongea na mtu hapa. Mungu anataka kuongea na watu. Kama wewe ambavyo unapozaa mtoto unamzoesha, unamzoesha, siku atakapoanza kuongea unafanya na kasherehe. Amesha sema baba, amesha sema mama, amesha sema kaka, ameenda shule. Mnaanza kufurahi kwa sababu ameanza kusema, ameanza kuongea. Sasa kama wanadamu mnafurahi anapoongea, ile ni dalili ya uungu. Mungu naye ana hamu, ana kiu ya kuongea na viongozi, kuongea na aliyezaliwa mara ya pili, ili amuelekeze kanuni ya Mungu. Hatakiwi mtumishi awe mmoja, wanatakiwa wawepo wenye mafuta ambao wanasikia sauti vizuri kutoka kwa Bwana, alafu wanaweza kuliponya nchi mashariki, magharibi, kaskazini na kusini, ili neema iwafikie. Mungu anataka watu wanaosikia. Kama unanielewa mpaka hapo, tikisa mkono wako juu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa wewe mwambie Mungu, sema na mimi kwa lugha nitakayokuelewa. Sasa jambo la kwanza nataka nikuambie kitu sasa. Tunataka nikueleze ambalo likakaa moyo nikasema, Mungu, basi naomba watu wako hawa wakubwa ambao natetemeka kusema mbele yao, basi sema nao vizuri.
Mungu alikuwa anakuwekea msingi ili uone vile ambavyo anza kujiamini kwamba anaweza kusema na wewe, anaweza kujidhihirisha kwako, anaweza kuwa rafiki yako, anaweza kuwa rafiki yako akazungumza na wewe kwa lugha unayoielewa. Usisahau kumwambia sema na mimi, hata ulivyomwambia Mungu, nimekuja hapa, sema na mimi. Haleluya. Jambo la kwanza, Mungu huwa anajidhihirisha kwa watu wake. Kwa lugha nyingine, huwa anajionyesha yeye mwenyewe kwa watu wake. Utasikia vizuri, na anajitambulisha. Mbili, Mungu hujisema yeye ni nani anapotaka kujidhihirisha kwako. Mungu hujisema yeye ni nani anapotaka kujidhihirisha kwako. Hata wewe akijidhihirisha kwako, usipoelewa, una uhuru wa kumuuliza wewe ni nani, atakwambia. Na hata kama una wasiwasi unakotumwa, ana uhuru, mradi huo mnyenyekevu, anakupa mlango wa kuuliza, kwani ni nani unayeongea na mimi? Alafu pia, kwani unanituma wapi? Una uhuru wa kuuliza jambo lolote atakapoanza kujidhihirisha. Maana punde tu ataanza kujidhihirisha hapa. Ndio maana Mungu amenipa utaratibu nikueleze kwanza, ili usije wenzako tumekaa mezani tunaanza kula pilau, wewe ndio unaanza kutafuta maji yako wapi? Tunaanza kunena kwa lugha, wewe ndio unataka vijana wapige pambio ndio waanze kuingia ndani. Maneno haya, acha nikupe neno la ufunuo. Maneno haya ninayoyasema mbele zenu ni mbingu inataka iwaandae. Kwa kawaida, ili tumfikie Mungu kuna nafasi tatu ambazo katika ulimwengu, katika Agano la Kale kulikuwa na ua la kukutania, kulikuwa na patakatifu, alafu kulikuwa na patakatifu pa patakatifu, ambapo palikuwa panaonekana physically kabisa, na watu wanapeleka sadaka zao na makuhani wanaenda. Sikia, na walipokuwa ukifika mahali pale pa ua la kukutania, bado hujamfikia Mungu. Unaenda hatua nyingine, unaenda ni patakatifu, bado hujafika kwa mwenyewe. Ukishaenda hatua ya tatu, Biblia inazungumza unakuwa umefika patakatifu pa patakatifu. Na ukishafaulu kufika pale, waliokuwa wanaenda pale walikuwa ni wale makuhani, tena na wenyewe kwa kuogopa utakatifu ulioko pale walikuwa wanafunga njuga, ili kama umeenda kwa kujikinai na madudu yako, unapigiwa huko huko, mnamalizana biashara huko huko, alafu kamba.